Wow, baby.
Wow. Ah, sema wewe naye mgaigai wewe.
Kwa nini tena mpenzi wangu?
Yaani mimi hapa ulikuwa unanipa mashaka nakaa kwa tabu kwa sababu gani ujue? Simu imeisha chaji. Kwa hiyo ipo ndani na ichaji. Hapa tena inabidi nikusubirie wewe usije ukapitiliza, si unajua tena wewe unapojikutaga unasahau njia. Kwa hiyo nimekaa hapa na wasiwasi hapa, sijui ananipigia, ngoja nimwangalie. Unaona? Nipo tu hapa.
Leo sijasahau
Bora leo umejitahidi. Na si kwa kuwa nimekaa nje hapa.
kwamba ningepitiliza.
Ah, wewe ungepitiliza. Mimi ninavyokujua.
Vipi kwanza?
Nimeamka hapa kidogo sipo sawa, naona vimafua mafua. Sasa sijui wachawi walinichukua kwa kaenda kunichezesha ndondo. Vumbi tu.
Sasa wachawi wana uhusiano gani na mafua kipenzi?
Sasa huwezi jua usiku nimefanya kazi gani. Kwa ndo maana nimeamka mafua mafua.
Pole.
Asante.
Pole.
Asante mpenzi wangu. We vipi kule umo? Kwa pale umemwacha yule mdogo wako?
Eh.
Ah. Sema yule sasa hivi mkubwa. Sasa hivi mkubwa kwa anajielewa jinsi gani ya kupangilia mambo.
Kweli.
Tofauti na zamani.
Kwa ndo umeamka sasa hivi au?
Ah, nimeamka muda sema kuna vitu nilikuwa nafanya fanya kidogo, si unajua.
Sema nini baby? Ngoja tuende kwenye point.
Ambie.
Na jambo nataka kuambia, sijui niseme kukueleza, sijui nitamkeje.
Sasa baby, mimi ni mpenzi wako au vipi bwana? Kwa chochote wewe unachotaka kusema niambie, kwa sababu shida zako ndo shida zangu. Umeona? Shida zangu ndo shida zako, tunasaidiana. Sasa usipotaka kuniambia mimi utamwambia nani?
Sawa. Unamkumbuka yule rafiki yangu Ana yule?
Ana. Ah, yule mfupi mfupi yule mweupe?
Eh.
Anamkumbuka yule.
Basi namuonea mpaka wivu.
Unamuonea wivu nini kaolewa?
Hamna. Mpenzi wake kamfungulia bonge ya biashara. Unajua duka kubwa la nguo.
Ana yule ana yule.
Huyo huyo.
Ana duka la nguo wapi?
Kubwa Kariakoo.
Kariakoo?
Mm.
Wewe kupata fremu Kariakoo ujue sio mchezo.
Wewe acha mwenyewe nimeshangaa. Acha Ana sasa. Ashura.
Ashura.
Mm.
Ashura yule, Ashura machepele yule, afu yule bana yule dada muongeaji bwana yule. Yaani katika marafiki zako bwana waongeaji wenye stori nyingi, angekuwepo hapa kila mtu angemjua.
Sasa stori zake zimemsaidia kwa sababu huyo mpenzi wake kamfungulia duka la vipodozi Sinza. Unajua lilipo duka la Vunja Bei? Sinza madukani.
Vunja Bei, Pale.
Mkabala na pale.
Yule ana duka.
Oh. La vipodozi.
Yaani mwanaume ndo kamfungulia.
Eh.
Imekuwaje?
Yaani marafiki zangu wamepiga hatua baby. Nimebaki mimi tu.
Kwa yani duka kubwa tu la vipodozi, si ndio?
Sasa baby. Unaonaje? Unaonaje na mimi ukinifungulia duka? Au tu biashara yoyote. Mradi tu nijishughulishe nisikae nyumbani.
Hiyo mimi naona sawa. Kuona tu. Kuona hiyo mimi naona sawa.
Sio kuona kwa macho. Yaani ufanye kwa vitendo kama walivyofanya wenzako kwa wanawake zao.
Yaani kama rafiki yako Ana na nani? Wao mabwana zao unawajua?
Mimi nawafahamu tu.
Unawafahamu. Watu wa kawaida kawaida.
Eh.
Kawaida tu kama mimi.
Eh.
Eh. Mpaka ametoa duka. Una uhakika bebi au wewe unaujua unakuwa unaongea ongea vitu, ujue usitake kuigaiga vitu.
Na uhakika.
Una uhakika?
Mm.
Okay. Okay. Basi sawa. Kwa mfano wewe unataka biashara gani?
Mimi nataka biashara ya nguo lakini za mtumba.
Nguo za mtumba.
Eh.
Ah, ndo kitu unachotaka wewe.
Kuna limtu linapiga hili.
Nani?
Ngoja dakika hii nampokelea hapa mara moja.
Anikuona nataka ukaongea na mwanaume mwingine huko, afu ndo uje kuna
Amna bwana baby, na wewe sio mwanaume.
Nani sasa?
Sio mwana rafiki yangu Ashura.
Ndo ongea naye pembeni. Kwani fariji.
Shoga yangu. Niambie. We. Kwa umelichuna libuzi hilo alijielewi. Mie la kwangu hata sasa ni kama linachunika. Haya poa shoga yangu. Haya.
Wewe.
Baby nishamaliza kuongea naye. Lakini baby. Rafiki yangu kuna kitu kaniambia.
Kitu gani?
Nisikilize. Rafiki yangu kaniambiaje? Yeye hamna kitu alichokifanya kikubwa. Ni upendo tu wa dhati alikuwa anamuonyesha bwana wake.
Ndo mpaka kampa duka.
Hivyo tu basi.
Ah, uongo huo.
Kweli.
Uongo huo. We subutu. We wanaume tunajijua. Yaani huo upendo upoje? Alofanya yeye upoje?
Kama mimi na wewe, kwani sisi hatupendani?
Tunapendana ndio. Sasa mimi mwenyewe singekuwa nishatoa duka kitambo. We muulize vizuri rafiki yako kafanya nini? Unasema eti upendo, upendo vipi? Yaani wewe kuna vitu itakuwa kavifanya, kuna mambo itakuwa kayafanya. Jiongeze bwana. Kama sio hivi, kama sio hivi ndani mwa. So upo ndani tu kujitumikisha, ujitumikisha, afu unakuja unasema eti nataka duka. Mshawishi mtu, muonyeshe mtu kwamba bwana mimi nataka kitu fulani. Kuna mambo unatoa mpaka mtu mwenyewe anafikiria kwa nini huyu mwanamke mimi nisimpe hata dunia. Wewe umekaa kaa tu, una style uzijui, mvivu wa kufikiri, unanicheka. Nakwambia ukweli.
Kwa kuna style mimi sizijui.
Kuna mambo unafanya mpaka mimi mwenyewe naona hapa ngoja nikaibebege.
Wewe hizo style unazosema mimi sizijui unazijua?
Sasa mimi nakwambia wewe hayo mambo inabidi uyagundue ufanye kwangu mimi.
Ngoja sasa nikwambie. Usiseme hivyo bana, watu watasikia. Wewe mwenyewe si unajijua jogoo hapandi mtungi. Unataka nikaseme kwa watu.
Haya.
Unajua kabisa jogoo hapandi mtungi.
Hizi mada zifi. Hizi mada zifi.
Umezitaka.
Ah, kama unanijua mimi ndio hivyo, afu mimi tena nianze kuonga na muonga nani?
Mimi sina kufichia siri zako.
Sawa, unanifichia siri zangu, ila mimi bwana, wewe ujishughulishe kusema mtu ataweza kukuonga.
Wewe fanya hivyo bana, ili siri ziendelee kuwa siri. Bye.